Mimi ni mtaalamu wa kuzalisha mbolea ya mboji. Mbolea ya mboji zimegawanyika katika makundi mawili makuu. Kundi la kwanza ni mboji inayotokana na njia ya hewa na mboji ya pili ni mboji inayotokana na njia ambayo sio ya hewa. Mimi nazungumzia uzalishaji wa mboji ambayo unatokana na njia ya hewa ambayo mimi ndio naizalisha. Mboji hii inatokana na mabaki mbalimbali ya mazao shambani, na mazao yale ni ambayo hayana asili ya chachu. Na katika utengenezaji wa mbolea hii kunakuwa na malighafi kavu na malighafi mbichi ambazo kwa pamoja kwa uwiano tunatumia ili kutengeneza mbolea hii. Nimetembelewa na Mamlaka ya Mbolea Tanzania, wamenifanyia assessment na ninashukuru wamenipa leseni ya uzalishaji wa mbolea, na bado tunaendelea kujipanga kwa ajili ya uzalishaji wa mbolea wenye tija kwa Tanzania. Ninawakaribisha Watanzania na wataalamu mbalimbali ambao watapenda kushirikiana na taasisi yetu kwa ajili ya zoezi hili la uzalishaji wa mbolea kwa manufaa ya taifa la Tanzania. Ninawakaribisha, tunapatikana kijiji cha Kimashuku, wilaya ya Hai.